Unajua kuwa maisha yako huenda yakawa hatarini iwapo una mgando wa damu kwenye mishipa? Hii leo kwenye Kona ya Afya, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Nuru Abdulaziz anaangazia ugonjwa unaosababisha mgando wa damu almaarufu thrombosis, hali ambayo isipogunduliwa mapema basi huenda ikasababisha hata kifo. Tazama.
Damu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kazi yake kuu ni kupeleka lishe na hewa safi ya oksijeni kwa seli za mwili na kutoa hewa chafu iliyo na kaboni maarufu carbon dioxide pamoja na uchafu mwingine kutoka kwa seli. Na ili kuwa na maisha mazuri ni bora kwa kila mmoja kuhakikisha kuwa damu ipo katika hali yake ya kawaida bila ya kasoro yoyote ile kama vile mgando wa damu, yani thrombosis. Mgando wa damu kitaalamu thrombosis huanza pale damu inapoganda katika mshipa mmoja au zaidi na haswa miguuni.
Inaweza ganda kwa sababu haisongi kwa upesi, kumaanisha imelegea kwa kusonga, kwa kimombo inaitwa stasis. Alafu pia unaweza pata kwa sababu inaweza kuganda kwa sababu kuna kemikali ama tuseme seli fulani ambazo zimezidi kiwango ama kemikali zimezidi kiwango ambacho kinafanya zile damu inakuwa nzito sana, kwa hivyo haisongi vizuri. Kwa kimombo inaitwa hypercoagulability. Na unaweza pata kwa mtu damu pia inaweza kuganda kwa sababu mishipa ile undani wa mishipa ya damu umeumia.
Kulingana na Daktari Yubrin Mora, mtaalamu wa moyo, mtu yeyote anaweza akaathirika na tatizo hili.
Hii shida inaweza tokea kwa umri wowote, kutoka kwa watoto hadi kwa watu wazima, lakini takwimu zinaonyesha kwamba mara nyingi inatokea kwa watu wazima na mara nyingi inatokea kwa wanawake,
Lakini mbona wanawake wanaathirika sana?
sababu ya kemikali ama homoni fulani ambazo aidha mtu amemeza tembe zile za kupanga uzazi ama mtu labda ni mjamzito.
Kuganda kwa damu huenda ukasababishwa na mambo kadhaa kama vile baadhi ya magonjwa, pia kuketi sehemu moja kwa muda mrefu bila kutembea, kwa mfano baada ya kufanyiwa upasuaji, kulazwa kitandani kwa muda au kupata ajali, na wakati unaposafiri safari ya mbali.
Kwa watu ambao wako na kansa ama magonjwa ambayo wanafanya seli zinakuwa nyingi, kama ugonjwa kwamba mtu ana ugonjwa wa moyo ama mtu ana ugonjwa wa mapafu ambao anashindwa kupumua vizuri, zile seli nyekundu za damu zinakuwa nyingi, zinafanya damu inakuwa nzito na inaganda.
Mgando wa damu huenda ukawa hatari sana katika maisha ya mwathiriwa, kwani mgando huo unaposafirishwa kwenye mshipa na kukwama katika mapafu huzuia damu kusonga, yani pulmonary embolism, hatimaye husababisha kifo. Damu inapoganda mguuni, matatizo yanayojitokeza ni pamoja na uvimbe kwenye mguu, maumivu miguuni, kubadilika kwa rangi ya ngozi ya miguu kuwa rangi nyekundu na kuhisi joto kiasi kwenye mguu ulioathirika.
Asilimia 30 hawana dalili. Utapata kwamba mtu amekuja tu hospitali ameshindwa kupumua na kitu ambacho kimetokea kwa ghafla, na mara nyingi kwa bahati mbaya huwa watu wanakuja wakiwa katika hali mahututi.
Aidha, Daktari Yubrin yuarifu kuwa kuganda kwa damu huenda pia kukaathiri viungo vya mwili kama vile maini, figo na sehemu zingine tofauti hadi kiwango cha kukosa kufanya kazi tena.
Tunaweza toa ule mgando bila kufungua kifua cha mtu kupitia kwa mshipa mwingine, tuende na tufike pale huo mgando upo na utolewe.
Nuru Abdulaziz, NTV.